Habari yako, Bakari Chambo katika mwendelezo wetu hapa, na hii ni video ya tatu, kwa hiyo ni sehemu ya tatu ya mfululizo wa programu yetu ya namna ya kujitibu kisukari kwa kutumia tiba lishe. Kwenye video hii tunaenda kuangalia dalili za ukinzani wa insulin, ama kwa Kiingereza wanaita insulin resistance. Insulin resistance ndio dalili za mwanzo au ni hali ambayo ndio inatangulia kabla mtu hajaonekana tayari ana kisukari. Kwa hiyo anaanza kwanza kupitia kwenye hii hatua ambayo tunaita insulin resistance. Kwa kuna haja ya kujua zile dalili, kwa sababu ukizifahamu hivi vizuri hizi dalili, inaweza sio tu ikakusaidia wewe, lakini inaweza ikakusaidia pia wewe kumuelimisha mtu mwingine ambaye huenda ana hizi dalili lakini bado hajajua zinamaanisha nini, ili kama ikiwezekana na yeye awahi kuanza matibabu ya tiba lishe mapema, asije akachelewa, kwa sababu kadri unavyochelewa kutibu tatizo basi ndivyo linavyokugharimu muda mrefu zaidi kwenda kulitibu lile tatizo. Kwa hiyo twende kwenye dalili za insulin resistance. Dalili ya kwanza na ambayo huwa ni common, ni ambayo inatokea kwa watu wengi sana, ni kupatwa na njaa kali mara kwa mara. Mtu ambaye anaanza na insulin resistance, hata anapokuwa ameshakula dakika kadhaa zilizopita au saa moja baada ya kula, anajisikia njaa ya kuhitaji kula tena kitu kingine. Na kwa mtu ambaye sasa hafahamu kwamba ana hii hali, anajikuta anahitaji kutafuna vitu vidogo vidogo, yani snacks. Anajikuta alishakula lakini analazimika kununua bagia, anatafuna, kununua vitu vya kutafuna tafuna katikati ya mlo. Kwa hiyo hii hali ni dalili ya kwanza kabisa kwa mtu mwenye insulin resistance, kusikia hamu ya kula ya mara kwa mara, hata akiwa ameshakula lakini bado anajisikia ana njaa. Lakini dalili ya pili ni kuchoka sana. Mwili unakuwa na uchovu kupita kiasi. Uchovu kupita kiasi kwa sababu tayari kongosho limeshaanza kufanya kazi tofauti na ambavyo ilitakiwa liwe linafanya. Tayari linazalisha insulini nyingi, alafu impact ya ile insulini kuingia kwenye seli, amini kwa ajili ya kusaidia ile glucose kuingia ndani ya seli inakuwa ni ndogo. Mwili unavyozidi kuzalisha insulini, lakini matokeo yale ya ile insulini kuingiza glucose kwenye seli ndani kwa ajili ya kuzalisha nguvu inakuwa ni kidogo, huyu mtu anakosa nguvu. Kwa hiyo mwili wake unaanza kuwa na uchovu, kwa anajisikia amechoka mara kwa mara. Dalili ya tatu ni kuongezeka uzito. Utashangaa ukikaa baada ya miezi miwili ukipima uzito ukilinganisha unaongezeka kilo 1, kilo 2 na kadhalika. Na kipimo kizuri cha kwamba unaelekea kwenye insulin resistance ni kuangalia circumference ya kiuno chako. Pima kiuno chako ukitumia tape measure. Ukiona una sentimita 40 na kuendelea kwa mwanaume, hii sio dalili nzuri. Kwa hiyo ukishaona hii kiuno chako kina sentimita 40 na kuendelea, basi unatakiwa uanze mapema kurekebisha diet, mlo wako, kwa sababu wewe unaweza kuonesha hizi dalili za insulin resistance. Hii ni kwa mwanaume, lakini kwa mwanamke kiuno chako kikizidi sentimita 35, hiyo sio dalili nzuri, kwa sababu kuongezeka upana wa kiuno inaendana na kuongezeka pia uzito wa mwili. Inaendana na kuongezeka uzito wa mwili.
Dalili nyingine ni kukojoa mara kwa mara, na hii hasa inatokea nyakati za usiku. Unakuta umelala usiku, ulikuwa hauamki kukojoa, lakini baada ya kuanza kuingia kwenye hii hali ya ukinzani wa insulin, tayari utajikuta unaanza kila siku unaamka mara tatu, mara nne usiku. Kwa hiyo unakojoa mara nyingi sana. Na kwa nini unakojoa sana? Kwa sababu mwili wako una kiwango cha sukari ambacho kimezidi, hakiwezi kufanya kazi kwenye mwili, ni lazima kitoke nje. Njia ya kuitoa unaitoa kwa kutumia haja ndogo. Kwa hiyo mwili utakuwa unaweka mchakato wa kuhakikisha unatoa ile haja ndogo kwa kukojoa mara kwa mara, ili at least kupunguza viwango vya sukari kwenye damu. Kwa hiyo kukojoa mara kwa mara, ukiiona hii basi ujue nayo sio dalili nzuri, kwa maana ni dalili ya kuwa na insulin resistance. Lakini kingine, angalia ngozi yako. Kadri tunavyoendelea na umri, kuna mabadiliko ndio huwa yanatokea kwenye uso, kwenye sehemu ngozi za sehemu mwili mzima. Unachotakiwa kuangalia, ukiona unakuwa na madoa meusi, ambayo yale madoa meusi ukifikiria miaka kadhaa nyuma haukuwa nayo, basi yale madoa meusi yanaweza yakawa yanaashiria dalili ambayo sio nzuri ya insulin resistance. Kwa hiyo madoa meusi kwenye ngozi na yenyewe sio dalili nzuri. Lakini namba 6 ni kuwa na vijiuvimbe vidogo katika ngozi, hasa maeneo ya shingo, maeneo ya nyuma huku ya shingo, maeneo ya kuzunguka shingo, kunakuwa na ni kama vinyama vimekuwa hivi. Inakuwa sio vipele hasa kama vipele, kwa maana vyenyewe ukivipasua haviwezi kupasuka. Hivi viupele au vinyama vinatokea, kwa Kiingereza tunaita skin tags. Hii ni dalili kubwa sana ya insulin resistance, kwamba mwili unaanza kuonesha mabadiliko kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa ndani ya huu mwili. Kwa hiyo kuwa na skin tags hasa kabisa maeneo ya shingo, inaweza ikawa kwenye maeneo ya makwapani humu, hiyo inakuwa ni dalili ya insulin resistance. Na dalili ya saba ambayo itakuwa ni ya mwisho, ziko zingine nyingi lakini nimeangalia zile ambazo ni very common, ni viwango vya sukari mwilini kupanda. Ukipima kama una utaratibu wa kufuatilia afya yako, utagundua kuna wakati fulani viwango vya sukari vinapanda sana ukilinganisha na hali ya kawaida. Na tunapozungumza kupanda kwa viwango vya sukari, maana yake ukipima kwa kile kipimo cha millimole per liter, millimoles per liter, normal blood glucose ni 3.5 mpaka 6. 3.5 to 6 millimoles per liter. Au kwa kipimo cha kutumia milligram per deciliter, manake vipimo hivi vinatofautiana. Kuna kipimo cha millimole au kipimo cha milligram. Kwa hiyo tunaangalia kuanzia 70 mpaka 100, tunasema milligram per deciliter, mg/dL. Hii ndio normal blood glucose ambayo unatakiwa uwe nayo au tunatakiwa kuwa nayo tukiwa hatujaugua, hatuna insulin resistance. Lakini kama ukienda kufanya check up ya kawaida unakuta viwango vyako vya sukari vinapanda, inakwenda unapima katika hali ya kawaida 6.8, 7 na kuendelea. Hii inakuwa sio dalili nzuri. Ukija huku manake inazidi 100. Kwa hiyo kwa mfano 120, kwanzia anything above 100. Kwa hiyo ukiona inazidi miligram 100 per deciliter, hiyo ni dalili ambayo sio nzuri na ni dalili ya insulin resistance. Sasa insulin resistance ina viwango. Kadri inavyozidi kuongezeka Ndiyo inazidi kumpeleka mtu kwenye ugonjwa sasa wa kisukari. Na tunaposema kwamba mtu ana kisukari, hasa kabisa tatizo kubwa ni insulin resistance. Kwa sababu mgonjwa yote mwenye kisukari, hali ya kuwa mgonjwa inasababishwa na ukinzani wa insulin. Yaani insulin inashindwa kuchukua glucose kwenye damu na kuingiza ndani ya seli. Insulin ikishindwa kuingiza glucose ndani ya seli, manake zile seli zinashindwa kupata nguvu. Huyu mtu tunasema tayari ana kisukari. Kwa hiyo tayari manake huyu mtu anahitaji kufanya matibabu, lakini tibabu namba moja, kama ambavyo nilishawahi gusia wakati fulani kwenye video zingine zilizopita, ni kwamba unachoangalia matibabu ni aidha urudi kwenye lishe ambayo ndio asili, kwa sababu tatizo lilisababishwa na lishe na linaendelezwa kuwa kubwa kwa sababu ya lishe, au kuna matibabu ya dawa za hospitali. Ambazo dawa za hospitali zinachofanya zinakupa nafuu ya muda mfupi. Zinakupa nafuu ya muda mfupi, sio kulitibu lile tatizo moja kwa moja. Kwa ili ulitibu tatizo moja kwa moja la kisukari, unahitaji kurekebisha lishe ili kongosho lirudi lipate uwezo wake wa kufanya kazi kama lilivyokuwa likifanya hapo awali. Hii programu yetu lengo lake ni kutumia lishe kwenda kujitibu, na kadri siku zinavyoenda, hata kama ulikuwa ukitumia dawa kwa miaka 5, 6, 10, 20, bado una nafasi ya kutumia lishe kwenda kujitibu kisukari. Ambacho tunataka ni kwamba utumie lishe ifikie wakati dokta awe anakushauri kupunguza dozi ya dawa za hospitali. Ukiweza hivyo, basi tayari umefanikiwa kuweza kudhibiti tatizo hili. Tuishie hapo kwenye video hii ya tatu, ambapo leo tuliangalia insulin resistance na tuliangalia dalili za mwanzo mwanzo za insulin resistance, ambazo hizi sasa mtu anavyoishi nazo kwa muda mrefu, huyu mtu baadaye ndio tunasema ana ugonjwa wa kisukari. Tuonane kwenye video inayofuata namba 4, ambapo hapo tutaeleza kwa kina insulin resistance ambavyo inatokea. Kinatokea nini mpaka tuseme kwamba huyu mtu ana insulin resistance. Asante na karibu tuendelee.